Na wewe, pamoja na wewe, heri ni kutema shaka sawa sawa na wewe. Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, sikia maombi yetu, utubariki tunaposikiliza neno lako na kubali kututia moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuketi chini tafadhali. Leo tumekusanyika hapa baada ya maombolezo, baada ya kupoteza mama yetu Grace, tumekusanyika hapa na leo nataka kusema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Second Chronicles, Mambo ya Nyakati 30 na mstari wa 9, Biblia inasema umrudie Bwana naye atawarejesha kutoka utumwani. Na inasema Mungu ni mwingi wa rehema, yeye ni mwenye neema na yeye anabadilisha mambo. Leo nataka kusema tupanguze machozi. Baada ya kupanguzwa machozi na Bwana, sisi tukumbuke chenye Mungu anaweza kututendea kwa maisha yetu. Ingawa Mungu alimchukua Mama Grace, lakini leo nataka tukumbuke chenye Mungu anaweza kukufanyia. Kwa hii maisha, ukivunjika moyo unakosa matumaini. Ukiangalia historia unaweza sumbuka, lakini ukiangalia chenye Mungu anaweza kukutendea unatiwa moyo. Kitu cha kwanza, sisi tunastahili kumrudia Bwana kwa sababu ya yale ambaye anaweza kututendea. Kwa nini tunamrudia Bwana? Jambo la kwanza, Bwana anageuza mambo. Mungu anaweza geuza machozi na alete furaha. Anaweza geuza utumwa na kuleta watu wakawa huru. Kitabu cha Mambo ya Nyakati iliandikwa na Ezra. Na Ezra aliandika wakati utumwa wa Babeli ulikuwa unaisha, na yeye akaambia watu ni vizuri kumrudia Bwana. Kwa nini? Ni vyema kumrudia Bwana wakati wote, hata wakati wa majonzi na wakati wa kusumbuka, tunamrudia Bwana kwa sababu jambo la kwanza, yeye anageuza mambo, anageuza machozi na analete matumaini. Najua mulilia kwa sababu ya mama yenu mpendwa, lakini tukimrudia Bwana, yeye atageuza maneno, ataondoa majonzi, atalete matumaini. Mungu tukimrudia yeye anageuza utumwa na anatuweka tuwe huru. Hao wana wa Israeli walikuwa utumwani Babeli, lakini Mungu aligeuza utumwa na akaleta mtu anaitwa Cyrus akawaachilia huru. Naomba Mungu akusaidie ya kwamba ageuze mambo, atugeuzie mambo, majonzi ambayo tumelia kwa kupoteza mama yetu Grace. Mungu atusaidie, alete matumaini. Yeye atuondolee kwa utumwa wa wasiwasi na kukosa matumaini, atuletee uhuru wa kumtegemea Bwana. Jambo la pili, kwa nini tumrudie Bwana na tumgeukie Bwana? Ni kwa sababu Mungu ni wa rehema. Tutaishi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Yeye kila siku anatusamehe. Mungu wetu ni wa rehema. Ni vyema kila Jumapili twende kanisani kumuomba. Sisi kama Waanglikana tunasemanga mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake Mungu atamsamehe. Kila Jumapili tung'ang'ane, twende kanisani tupokee rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa rehema tutashinda. Changamoto ni mingi, kupoteza mama si rahisi, lakini kwa rehema za Mungu tutaendelea, na rehema Mungu hawezi kutuacha. Mapistene tororo hata tuacha, atakuwa pamoja nasi siku zote. Wanasema ya kwamba kulikuwa na mtoto ambaye wazazi wameondoka, Na yeye kwa sababu mama hakukuwa, akaonekana ni mchafu kwa shule, mwalimu akamchukia, lakini Mungu hakuacha huyo mtoto. Siku moja wazungu wakakuja ambaye walitaka kusaidia watoto. Mwalimu hakupenda huyu mtoto, lakini hata ukikosa kupenda mtu hauwezi zuia kibali cha Mungu. Basi akaamua yeye awekwe mwisho wa line na watoto wengine watangulie ili wapate misaada, na ikifika nyuma ikuwe imeisha. Hao wazungu watoto wakawa wengi, wakafurahi, lakini kitu ikaongoza mzungu mmoja akasema, leo hatutaanzia mbele, tutaanzia nyuma. Na ule mtoto mwenye alikuwa amekataliwa kwa sababu ya nguo mbaya, yeye ndio akaanza kumpa zawadi. Na huyu mzungu alipoangalia huyu mtoto akaona nguo yake ni mbaya, akasema, mimi kutokea leo najitolea kuwa mzazi wa huyu mtoto. Nimekuwa nikiomba Mungu anifungulie njia nipate mtoto wa kunisaidia na huyu wa kumsaidia, na huyu ndiye nitamsaidia. Na kweli akamlipia. Neema ya Mungu, Mungu hawezi kukusahau. Hata hii familia na watoto, Mungu alifanya msichana ule akapata school fees, na Mungu atafanya watoto hao wote watainuliwa. Mungu hawezi kuacha. Nikimalizia, nataka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza, tukumbuke chenye Mungu anatutendea. Kwa nini Mungu anatutendea? Jambo la kwanza, atageuza mambo. Kitu cha pili, atatupa rehema. Kitu cha tatu, atatupa neema. Kitu cha mwisho, hawezi kutusahau. Mungu wa amani afariji familia. Mungu wa amani awaongoze. Muendelee na neema ya Mungu na msikose kuhudhuria kanisa Emmanuel Nasokol. Tuendelee pamoja, tutakuwa tumeweza kupata neema ya Mungu, na hata kiti yenye mama alikaa tuende kule, na Mungu atawasaidia. Na tuombe. Baba mwema, nakabidhi familia ya mtumishi wako uliomuita Grace katika mikono ya milele. Ndugu zake uwafariji, hata na watoto wake uwasaidie na kuongoza. Baba mwema, uwalinde na kuwachunga na uwapiganie kwa kila jambo, na amani yako iwatawale na kuwatamalaki. Baba mwema, leo wakianza maisha baada ya maombolezi, naomba ubariki biashara zao, wafungulie njia kwa kazi, na hata wanapokumbuka mama wetu, zidi kuwapa neema, baraka na ushindi. Baba mwema, naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya familia hii na watoto wote. Pia tunakumbuka kuombea mtoto ambaye anafanya mtihani kule Holy Trinity Sereu. Baba Mwenyezi, umwezeshe akumbuke yale ambayo amefunzwa na kuyaandika vyema. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.